Nashukuru sana kunipatia tena muda mchache ili niweze kuleta wazo yangu, onyo yangu kuhusu hii thème yenye munatia ku siku ya leo, na salimu sana wa auditeurs wote wa radio yetu popote wenye wanatufata. Nasalimia pia wote wenye uliinviter mu studio ili waweze kuleta mafasirio na mafikirio fulani fulani. Hii ndio demokrasia, kuongelea inji, kuleta maonyo juu raia aweze kuweza kupata kitu kidogo ndani ya neno yenye wanaume wanasema wala wamama wanasema ndani ya studio. Kwa kweli kuhusu hii sujet ya kwanja, yani présence ya Kabila ku niveau ya Goma pale, sasa mingi hapana. Mtu hawezi enda fazi na hukutayarisha, hapana. Ukasema leo mimi ndaenda Mandumbi, ni kusema ushatayarisha, ndaenda Mandumbi, ndaenda kufanya hivi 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 na ndapokelewa na huyu, mipango yangu ya Mandumbi ndo hii. Leo naweza enda Etats-Unis, leo sijui ndaenda kama Nairobi, ndaenda Kampala, ndaenda Butembo. Unakuwa panga mipango. Kwani ukaenda bila kupanga mipango utakosa unakuwa kipepeo. Oro mtu kujideplacer kwenda kufanya activité kabambi fazi sawa mwingine Goma, ni kusema iko mambo alitayarisha. Na kwanza kutayarishiwa leo itayarishiwa muda wa siku za kutosha. Na njoo kama ulisikia auditeur général alipenda bamuruhusu aweze kupata namna ya kumfuatilia na aweze kuminterpeller juu aweze kujua kweli kweli hii mambo yenyewe tuko tunafatana nayo hii kuhusu rais wa zamani, mbona italeta shida ndani ya Kongo. Alors kwa kifupi, haiko mambo ilianja leo, iko mambo itayarishiwa tangia zamani, kwani mtu hawezi enda fanya kitu brusquement na kukitayarisha, pana. Voyage yote, activité yote inaanza kuwa planifiée. Sasa mie kitu yangu akabambe yenyewe ananiogopesha ni kitu gani? Ni sisi batoto wa Nord Kivu, sisi Bakongomani. Nord Kivu shakuwa théâtre ya mauaji ya kila siku. Sasa hii yeye matafuta kutuletea hii itatuletea tena conséquence gani? Kwa tushapata ADF, tunapata sijue M23, tunaendelea kukufa presque kila siku. Leo hii kuenda Goma iko sana na mwingine pays, activité commerciale ishakuwa réduite. Sasa banakia kutuletea tena kwa vitu namuna sawa juu wakati mtu anakwambia anasema anakuya maliza dictature, anamaliza tyrannie, sijui anafanya kitu gani. Kumaliza dictature, kumaliza tyrannie ni kurenverser pouvoir. Or kurenverser pouvoir kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kupiga vita, muna kamata pouvoir. Njia ya pili ni mnafaa coup d'etat. Sasa banatayarisha nini? Coup d'etat, kupiga vita ni kitu gani? Bon, wakati unakuwa vita, nani anasubir conséquence? Na ile vita na profiter kwa batu gani? Ile njo question tunapaswa jiposer si ba Congolais. Juu mtu anasema anakia kutupigania kwa shie ba Congolais, c'est bon. Mais unakia kutupigania kwa unakuwa natuua. C'est ça notre grand souci. Pendant peut-être 6 ans, hein, ulikuwa sijui ulikuwa uko sénateur à vie, uko mkubwa, mwenyewe unapaswa leta kama hata onyo yako. Na nishasema si bon, mimi nasema bon. Ma revendication ya mzee rais wa zamani kuna sema leo. Sasa alikuwa kusena. Nilimwombaka mimi vitu fulani, sema okay, ilikuwa mieux anakuwa na ma preuve yake ya ma recommandation. Telle date niliandikia président Tshisekedi document njoi, mimi nasema afanye hivi hivi ili tuweze kusaidia nchi. Juu niko sénateur, alikatalaka. Telle date nilimwambia afanye hiki, analeta ile malima de preuve yake. Mimi kufuatana vitu yote mimi nishapima kuambia mwenzangu aweze kutumika hako, hatumike atuka mbona kwetu tunafikia njoo hapo. Mais ulikuwa mukimya, unaona vile pays kunaenda kuinji kunaenda, na ulikuwa na pouvoir kama sénateur, unaweza hata kupita ku Sénat, unaambia hata benjako, unaambia hata président wa Sénat, uko sénateur, uko mmoja wa wazee wa mwingine, uko hata wale ba rais ba zamani ba rafiki yako, unamwambia tu mimi naweza kunashinda kuongea na mwenzangu antuka, kama ni wewe président wa Togo, kama ni wewe président sijui wa Angola, pima ambia mwenzangu, mimi wakati nilikuwa natumika vile mambo ilikuwa naenda, apime kufuata hii njia, sema tunaweza kupata solution. Na ile mapreuve kidogo kidogo hatuna. Ça montre que pouvoir ilipaniwaka na mkono ya gauche, mais mkono ya droite kuna ngoja irécupérer. Mtu akupana kitu na roho ya mapendo, ulipana kitu unajua kitu kwa kiangu mimi nakiwekesha. Najua nakumbuka ile terme kale semaka et non pas au revoir mais à bientôt. Ile neno nilichunguzaka hayo. Sasa nilitaka sema no à bientôt et non pas au revoir. Ile à bientôt ilikuwa naweka vitu mingi sana. Njoo à bientôt tunaanza ona leo. Mimi siwa contre mtu, siwa kusema niko pour mtu par des sentiments, hapana. Mimi nafanya analyse hizi naleweza kuleta mwangaza.
Atake patriote congolais ile à bientôt njo tu tunaona leo. Sasa kitu akabambi ni nini? Banasemaka bina tupigania shie kwa Congolais, bina pigana juu tushie ba Congolais batuletee amani. Mais amani na tu tunakufa, amani na tu tunakuwa sacrifié. Ona leo Goma kinyi batu Goma wanateseka sana. Ona leo vile kinyi mwingine ya Beni na Maviro batu wanaendelea kuteseka sana. Sasa mtakuwa leta amani na kwa prétexte kama tuletea amani na Mungu na viza ma intérêt zenu. C'est ça le danger. Donc ce qui est important aujourd'hui ni gouvernement ya Congo iangalie. Hivi banasema huyu mtu amefika Goma. Hivi tumeona na afike Goma. Tunakamata na shie mipango namna gani? Juu mara mingi sana mimi naona tunataka kurudia mule vitu ya 1997. Mzee mwenye anasema traverser pouvoir, juu nilikuwa nasema par coup d'état ou bien par une guerre. Ata iko na jeshi ya wapi? Kabila hana jeshi leo. Même si anasema iko ancien militaire, mais leo hana jeshi. Donc anapenda tena kamate jeshi ya Rwanda njo ikuye. Sasa vile wafaa tuna na AFDL njo ikuye tena kwa sana kia libérer. Donc tukwe tu batumwa Banyarwanda presque kila siku, ndio kwa hali ya maisha yetu kila siku. Tena bale bakuye bakubwa maposte fulani fulani, sasa vile ba James Kabarebe balikuwaka, Bazarias Ruberwa tena balikuwa bashakuwa ba ministre coutumier ya nani ya décentralisation. Tena tubakie mule hali mwelelea tu. Je pense qu'il faut tunajiuliza shi peke bakongomani, pourquoi tunaweza kuwa na céder ku vitu fulani fulani hivi naacha bana tunakuwa na kuwa fragilisé. Na pouvoir ya Kinshasa inaleta inakamata mipango gani, inapatia population attitude gani ya prendre? Ndio mimi naomba basoda yetu mara hiyo ile kitu kwa nita traîtrise tuiache. Juu mara mingi sana tunashindwaka vita, tunashindwaka ma grande action ya kuweza kutia adui pembeni juu ya comportement yetu. Banakupatia mwaenda piga vita, una détourner. Banakupatia jeshi enda pigana na jeshi, wewe unakamata ile franga peut-être unatrahir ile jeshi, unaenda ongea na adui unakula franga adui juu usacrifier ile jeshi yetu. Ile matitini tunapenda batu batoke ndani juu mara mingi sana depuis Bunagana, depuis ma repli stratégique vitu gani ndio tunafikia leo hii. Tunakuwa na jicomporter mzuri ku front bila ile ma attitude hii inaacha tunakuwa na kuwa sababu hii hatuweze kuleta mwangaza, kuleta solution, kupiga vita mzuri kama tuko tunafikia leo. Donc ile ko parmi ma cause armée yetu ipime cette fois-ci kuwa discipliné, ipime kuwa très professionnel, juu nisikie basha doubler salaire, iko occasion ya kuangalia comment cette fois-ci ba prouver que non non, en tout cas ile kutawaliwa tena na Banyarwanda modèle ya zamani tunaogopa ile kutawalia na badui, en tout cas iko danger. Je sais tunaweza viona leo tushateseka, bon au moins hata peut-être fulani arudie njo tuweze kupumua, mais il faut tunajiposer question, ile pumuzi ni pumuzi ya namuna gani? Juu haimbe tunakuwa na ile kitu mimi naita kama la paix éphémère, mnapata tu amani ya kumasquer après 3 4 jours hali bwana kia kwa tena mbaya mtu badi tunaenda wapi? Na bwana sema kia tukombola njoo hapa watu na unapitikana Goma. Iko question très profonde. Na ndio maana napenda gouvernement yetu ikamate question avec beaucoup de sérieux, en tout cas ikamate avec beaucoup de sérieux, avec beaucoup d'attention, pour que tusiende mule hali tulikuwa ndani mu 1997. Hapana. Juu armée ingine kishangia mu pays yenu inakia ba dominer, inakia ba ikala yako, inakuwa danger permanent. Ile ilikuwa observation kule kuhusu ile point ya kwanza. Donc tujue kama hii hali tunataingia ni leo, Kabila hana jeshi, donc anakia tuna jeshi ya M23, anakia na jeshi ya Rwanda, njoo yenyewe akie akombola nayo Kongo, ni kutumasquer pour que kesho hali ikuwe tena mbaya zaidi sana. Na sema kila siku nasema hatuna problème na Munyarwanda, benye anakiaka fanya kwetu vinatugopeshaka. Iko voisin yetu, tuko appelé kuishi naye vile Mungu aliumba dunia. Mais benye anakiaka fanya kwetu vinatugopeshaka. Voilà pourquoi hapo tunakuwa na permettre hakuna fa vibaya kwetu. Ile kutoka permettre kufanya vibaya kwetu kuko njia mbili. Njia ya kwanza ni kukuwa na attitude positive, si ba Congolais sana kuya na ile manani ma corruption yake tunaikatala. Nasema ah, huyu mtu ashafungula macho bwana. Mais ile sasa tunakuwa tunatetemeka, kubatetemekea, bana tuavoir facilement. Donc il faut tunakuwa na attitude patriote yenye inajiimposer pour que mtu aseme ndio aba Congolais balisha komala. Hapa sasa banakuletea tu banakutendre ka poste, banakutendre ka franga, mara moja tunatetemeka, unawisha pays juu ya ile vitu, ile trahison inatesa pays tu sana. Donc tutoke mule attitude ile. Na ya pili, armée tukue professionnel. Ikuwe professionnel, tujikaze armée yetu, tuiunge mikono, ikuwe debout.
Na isisede ku n'importe quoi. Hata na ku niveau pouvoir central batoke ma antivaleur, juu mara mingi sana yule anaporte ma antivaleur zetu. Donc tunaona uze arme ya kupiga adui, unaleta mabibi vitu yenye habiko recommandé na unatesa yako sana. Ile ndio ilikuwa intervention ku premier point. Merci beaucoup.